Mbona uhitaji vijana sijui ule mwingine aje na vijana wake, alafu hayo ndio imekuwa ikituletea, imekuwa ikitutatiza kama nchi. And polepole hii kitu huanza tu polepole polepole. Na jana tu nilikuwa na marafiki zangu mahali na tulikuwa tunazungumza hii mambo ya uhalifu ambao unaendelea saa hizi, mambo ya goonism, na tulikuwa tunasema shida itakuwa hapa. Hata wanasiasa ambao wanatumia vijana wetu kwa haya magenge, kile ambao hawafahamu ni ya kwamba hawa wenyewe wanaweza kukugeukia wewe mwenyewe na wageukie familia yako, wageuke. Kwangu mimi ni swala ambalo kama nchi hatupaswi kwenda hapo hata kamwe kabisa kabisa, kwa sababu
Bi Lesuuda, nikukate kidogo hapa kwanza, na kwa sababu ya nafasi yako kama mbunge na mwanasiasa ambaye hizi korido, hizi njia za siasa, tunafahamu kwamba nyinyi wanasiasa mnajuana kwa vilemba. Watu wanasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Mnajuana nyinyi mambo yenu, mtu anapotafuta kura mnajua kwamba mtu anatumia njia gani.
Yapo kabisa.
Hebu tuambie zinatumika njia gani hasa kupata vijana kuunda makundi haya?
Sasa sitaweza kuzungumza kuhusu yale ambayo mimi sifahamu, kwa sababu itakuwa ni assumption, yani nitakuwa tu na nini, lakini kile najua, kwa sababu kuna wenzetu nimekuwa nikiona ya kwamba hata tuacha tutumie tu mambo ya Ol Kalou, mahali pia wananchi wanajihisi ya kwamba hawalindwi, na hata naweza tumia hata kwa mahali mi natoka, haiwezi kuwa pengine ni goonism hivi vile ilivyo, lakini sisi tuko na mambo ya cattle rustling na vitu kama hayo. Watu wakihisi ya kwamba hatukui protected, basi lazima sisi tujiami na tujiprotect. Kwa hivyo vile umeuliza, si lazima ikuwe tu wanasiasa, inaweza kuwa mtu yoyote ambaye yeye ana feel mimi, kuna wale ambao wanatumiwa kwa ubaya kufanya maovu, alafu sasa kuna wale ambao wanahisi sisi hatupati ulinzi. Kwa hivyo lazima niwe na watu niwalipe, na mimi kwangu naona ni sio jambo nzuri hata kidogo,
Bwana Barak Muluka, nije kwa Bwana Barak Muluka hapa.
sio jambo nzuri.
Tunafahamu kwamba Kenya imekuwa na historia hii ya kuwa na magenge ya namna hii kwa muda mrefu sana, na sana sana inakuwa ni vijana wanaotumika hasa wakati siasa zimepamba moto. Katika nyakati za chaguzi. Yalikuweko makundi kadhaa huko nyuma yakitajwa kuwa ni makundi hatari kabisa, kama kundi la Mungiki. Tumesikia yako makundi mengine yameundwa undwa, Gaza Gang, kuna Congo Boys huko Kawangware, kuna Kibera Battalion. Haya ni makundi yote ambayo yamekusanya vijana, na si tu wanatumika kisiasa, lakini hata katika maisha ya kawaida wanatumika kudhibiti mambo fulani katika jamii. Kitu ambacho hapa kinatia wasiwasi ni namna ambavyo makundi haya yanashamiri siku baada ya siku, miaka baada ya miaka. Bwana Muluka, nikuulize, Kenya imefika vipi katika hali hii ya kutisha ya kuwa na makundi ya namna hii?
Naam, asante sana dada mtangazaji. Kitu cha kwanza ni tujiulize kwamba vijana hawa hutolewa wapi? Kwa sababu hawezi kuwa ni kijana ambaye ana shughuli zake ambazo anajihusisha nazo kwa kila siku kwa kuweza kujitafutia na kujipatia kipato. Lazima watakuwa ni vijana ambao wanaishi maisha hohehahe na hawana ajira. Kwa hivyo watakuwa ni vijana ambao ni rahisi sana kuweza kuwapata. Tuseme hapo basi tutakuwa tunazungumzia mambo ya upungufu wa njia au namna za kuweza kupata ajira, kuweza kuwa umeandikwa kazi mahali au uko na biashara yako ambayo unaifanya. Na kwa hivyo hapo kwanza tutapata kuna tatizo ambalo linaegemea upande wa uchumi na upande wa maisha ya kila siku kuweza kujihifadhi.
Ndivyo ikawa sasa wanapatikana kwa wepesi vijana kama hao, na tumeweza kuona kweli ni kwa miongo karibu minne namna hii tumeweza kuwa na vitu vya aina hii, na nazungumzia moja kwa moja wale ambao wanatumika katika nyanja za kisiasa, tukiachana na wale wengine ambao umesema kwamba huenda wakawa wanatumika pia kufanya mambo mengineyo tofauti tofauti. Kwa mfano, tumeweza kuwa hapa Kenya na watu ambao waliitwa jeshi la mzee na ambao walikuwa wanatatiza wakati ambapo tulikuwa twatafuta tuwe na kurejea kwa siasa za mfumo wa vyama vingi. Kulikuwa na vijana kama hao walikuwa wanawachapa na kuwatandika watu mijeledi hapa mjini Nairobi. Kule Kisumu kulikuwa vijana waliitwa the Talibans, kuna wengine waliitwa the Baghdad Boys, walikuwa pia wafanya vitu kama hivyo hapa Nairobi. Kwenye maeneo ya makazi duni tumeweza kuwa pia na vitu vya aina hiyo tena kwa wingi tu. Kwa hivyo hapo kwanza tukubaliane kwamba ajira na ni vitu ambavyo vinaongozana na ukweli kwamba Kenya hamna wakati ambapo tuweza kusema tumesitisha kampeni. Rais anapomaliza kuapishwa, kesho yake kampeni zinaanza. Watu wanaanza kuzungumzia kampeni ambazo ziko miaka 5 kule mbele, na wanazungumzia wakiwa wanasiasa, wanazungumzia wakiwa wanahabari. Utapata vyombo vya habari pia vinachochea kusema kwamba
Kwa hiyo hilo ndio unadhani ni tatizo ambalo linachangia kuweko wahuni wa kisiasa?
kabisa tuweza kusema kuna kiwanda sasa humu nchini, kiwanda cha siasa cha kampeni. Wanasiasa kama vile dada Lesuuda atakwambia kwamba mnaporudi mashinani mtapata watu tayari wamejipanga huko, asema sisi tunamuunga huyu mkono, sisi huyu ambaye alichaguliwa hatumuungi mkono. Na ni kuanzia mashinani, ni kuanza na watu ambao tunawaita wabunge wa kaunti, tuje tutoke hapo tuingie kwenye bunge la kitaifa, tuingie kwenye bunge la seneti, kuingie kwa gavana, tuingie kwa rais. Kila mahali imekuwa sasa ni kama ajira, na hiyo ajira ndipo utapata hawa vijana wengi ambao hawana la kufanya, wakawa sasa wapo tayari kuweza kusajiliwa katika makundi kama hayo. Itakuwaje nchi kama hii yetu kwamba hata siku ya kazi ukienda mahali popote katika taifa la Kenya utapata watu halaiki ambao watakuja kwenye mkutano wa kisiasa. Nchi ambayo ina uchumi nao mipango ya uchumi zalishaji, huwezi kuwapata watu kama unakusanya maelfu kwa maelfu ya watu, na ni kutokana na vitu kama hivyo ndipo yanazalika magenge kama haya, yanakuwa ni rahisi kuyapata.
Nataka hapa nimwingize Thelma Mwadzaya huko Nairobi, mwandishi wetu, kwa kutokana na hayo uliyoyazungumza Bwana Muluka. Manake unahusisha suala zima la vijana kutokuwa na ajira na makundi haya au magenge haya ya kisiasa, manake wanasiasa wanapata mwanya wa kuwatumia vijana ambao hawana ajira kutengeneza makundi kama haya. Na ni kweli kwa mujibu wa ripoti ambayo imetayarishwa na shirika la AFP, wamezungumza na vijana kadhaa ambao wako kwenye magenge haya ya kuzusha vurugu za kisiasa, na ukitizama wengi waliozungumza hapa ni vijana ambao wanatokea kwenye familia zisizojiweza. Kitu kikubwa ambacho wanakizungumzia ni kwamba wanasema wanaingia kwa sababu ya kupata chochote kitu, kusaidia familia zao. Thelma, unadhani vijana wanalitazama suala zima hili kama fursa na sio kama tatizo?
Wamegawika. Wapo wanaona kwamba hii ni fursa ya kuweza kupata mkate wa kila siku, japo sio kwa njia ambazo zinakubalika kimaadili, na kuna wale ambao wanaona kwamba ni tatizo pia, kwa sababu huko tuendako mbele, ikiwa vijana ndio watakuwa wanatumika kufanya vurugu, sasa tutakuwa na viongozi wa aina gani? Maana hao ndio viongozi wa kesho.
Maanake wale leo watakuwa wameshakwenda, lakini sasa hawa watakuwa wanajua kwamba nikitaka langu litimie ni lazima nitumie na mimi vita, vurugu na vijana kuweza kusambaratisha mambo, kuleta hofu, kuleta wasiwasi ili nipate kusikika. Hilo nadhani litakuwa ni jambo ambalo sio zuri kwa taifa lolote lile, lakini sasa kuna huu kweli kwamba nafasi za ajira ni chache na uchumi umekuwa mgumu sasa hivi, mambo ni magumu, pesa hazizunguki, watu hawana pesa kweli, na watu wanajaribu, wanahangaika ndiyo, lakini pesa hazizunguki, watu wanakosa. Kwa hivyo unaweza ukawalaumu kuambia kwamba si suluhu ukifanya vurugu na upate pesa, kimaadili sio sawa, lakini naye anataka mkate wa kila siku. Sasa mnabaki njia panda, tufanyeje?
Bwana Khalid, Kenya hakuna namna nyingine kwa vijana kujiondoa kwenye umasikini kwa haya ambayo ameyazungumza Thelma hapa?
Naam. Of course hatuwezi tu kulaumu hali ya kimaisha. Kuna vijana wengi ambao pia wanapitia hali ngumu hivyo hivyo, na wamejitafutia ajira za halali, wanafanya kazi na wanajaribu kujikimu kimaisha. Kwa hivyo hatutasema kwamba hakuna njia nyingine, na watu wote wanaofanya uhalifu wanafanya hivyo kwa sababu ya shida walizonazo. Itakuwa ni makosa sisi kusema hivyo, lakini ni jambo ambalo lipo na ni la ukweli kwamba hali ya uchumi umezorota kabisa na vijana wengi hivi sasa hawana ajira. Wanasiasa wanachukua fursa hiyo kuwahadaa, kuwaingiza katika uhalifu, na hatuwezi kulaumu wanasiasa peke yake. Kama alivyosema mheshimiwa, hawa vijana wetu pia wamekulia kwa maadili gani? Kwa nini wanakubali kutumika kwa njia mbaya kama hii? Kwa nini wazazi hawapo pale kuwaonyesha njia ya sawa, njia mbadala ambazo wanaweza kutumia kupata riziki ya halali? Vile vile tuulize, hawa polisi wako wapi wao? Kwa nini wanakubali watu kutumiwa namna hii? Mara kadha wa kadha tumeona katika mitandao, tumeona katika televisheni wahalifu wakitembea ana kwa ana na mapolisi, wakiingia katika makanisa, wakipiga, wakipora. Kwa hivyo lazima pia tujiulize, hivi vitengo vingine vinafanya kazi gani? Waziri wa mambo ya ndani yeye mwenyewe akiwa bungeni alitamka na kusema hawa wanasiasa wako na magengi ya wahalifu. Tujiulize, wewe bungeni umekiri wewe mwenyewe kwa mdomo wako kwamba unajua wanasiasa wenye magengi ya wahalifu. Umefanya jambo gani wewe kuwakamata hawa wanasiasa? Ama umefanya hatua gani uliochukua wewe kama waziri kuonesha kwamba wale wenye magengi ya wahalifu nimewadhibiti?
Na ukifuatilia historia kwa hakika ya siasa za Kenya na hili swala zima la kutumika magenge ya wahuni ya kutisha wapiga kura, ya kuwatisha wapinzani wa wale ambao wanawalipa, utagundua kwamba hiki sio kitu ambacho kinafanywa kwa siri. Magenge haya yanajulikana, vijana hao wanaotumika wanajulikana hata wanakoishi, wanasiasa wanatajwa tajwa, wanasikika kwamba mwanasiasa huyu anahusika na genge lake. Haya yote yamekuwa yakizungumziwa na vyombo vya habari na wananchi, na hata wakati mwingine unaona wanasiasa wanalumbana kwenye majukwaa, wanatajana. Nataka nikuulize hapa Mheshimiwa Lesuuda, mtu anajiuliza ni vipi hili limefanywa kuwa jambo la kawaida kila mwaka wa uchaguzi na polisi hawalioni ni tatizo. Naona amepotea hapo. Ni swali hilo ni kuachie Bwana Muluka, kama unaweza kutujibu vipi ili swala linaonekana kama ni la kawaida kabisa, kila uchaguzi inajulikana kwamba liko kundi fulani au makundi fulani yatafanya vurugu na polisi hawaoni kama ni tatizo.
Mwanzo kabisa asante sana, lakini mwanzo kabisa tukubaliane au tujaribu kukubaliana kwamba tunapozungumzia kila uchaguzi hapa kwetu tena sio eti kuna mwaka wa uchaguzi, ni kwamba ni hiyo miaka yote mitano ambayo inajihusisha na mambo ya uchaguzi. Na utaona kwamba hayo ambayo umeyaulizia, jinsi ambavyo ametaja mwenzangu kwamba magenge yanaandamana na polisi, wanawasindikiza polisi mitaani, wanawasaidia polisi wakati wa kitu kama maandamano kuweza kuwashughulikia waandamanaji, nao polisi pia wanawasindikiza wakati ambapo wanakuwa na shughuli zao za kuweza kufanya matatizo au kutatiza kundi ambalo wanaona ni mahasidi wao au maadui wao. Kwa hivyo kama polisi tayari ndicho chombo ambacho tunastahili tupeleke malalamishi yetu, tupeleke mashtaka yetu kwa polisi, tuweze kuambia polisi kwamba kuna magenge fulani yamekuwa mahali fulani, wahusika ni hawa na wale, na wameweza kujihusisha na uhalifu wa aina hii na ile. Iwapo wamekuja wameandamana na polisi, huwa wanasaidiana na polisi kuwakamata mahasidi wao na kuwarusha kwenye magari. Kisha ni magari ambayo hayajaonyesha zile anwani zake za usajili, kwamba magari yana number plate yake hapo inaonyesha ile ni gari number plate hii, yale ambayo tumeweza kuona nambari zake na wanahabari wameweza kuchunguza na kupata kwamba hili gari limesajiliwa kwa jina la mtu fulani, na hayo mambo yamewekwa pariwanja, lakini hakuna chochote ambacho kimeweza kutendeka. Bila shaka uamuzi wetu wa mwisho ni kwamba serikali inahusika. Haiwezi ikawa kwamba kuna watu wahalifu wanafanya vitendo visa vya uhalifu na polisi wako pale pale wanatizama, hawafanyi chochote, na huku wamejihami na zana zao zote za kazi, wana rungu, wana bunduki, wana kila kitu, vitoa machozi. Itakuwa ni kwamba serikali ni mshiriki, na serikali ni mshiriki kwa sababu mbona watu waje wamevalia hivi vitu ambavyo wanavivalia kwenye macho, wameficha sura zao.
Lakini Bwana Muluka, mtu anaweza vile vile kuuliza kwamba kwa sababu gani serikali ihusike, ina maslahi gani serikali na kuunda makundi ambayo yanachafua hali ya usalama?
Hatuwezi. Serikali wakati ambapo inakuwa na utovu wa uvumilivu wa kisiasa, kwamba hawataki watu watoe kauli zao, kwa sababu utaona watu wasema kwamba tumepeana ilani kwa serikali, kwa polisi, kwamba siku fulani tutakuwa na maandamano kuambatana na kipengee fulani, hasa huwa ni kipengee cha 37 cha katiba ya Kenya, kwamba upeane ilani kwa polisi na kwamba baada ya kupeana hiyo ilani mkubaliane na polisi kwamba mtapitia kwenye mitaa fulani na mtaanza saa fulani na mtamaliza saa fulani. Kitu cha kwanza kinachojitokeza ni kwamba utasikia polisi, mkuu wa polisi, jenerali inspekta anasema kwamba hatutakubali hayo maandamano kutendeka. Utamuona waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama nchini akisema kwamba hatukubali. Utaona kwamba hayo maandamano ni maandamano haramu. Wasikia polisi wakisema kwamba tutawaonyesha kwamba kuna mkono wa sheria. Utamuona waziri anasema kwamba tutalipua sheria kwa urefu na upana wake, na kwamba yeyote atakayethubutu. Kisha unapofika pale kwenye maandamano, huoni tu polisi wakiwashughulikia, unaona pia magenge. Hivyo serikali inayoongoza chama kilichomo mamlakani kimeweza kuwa na wasiwasi kwamba watu wakijieleza hoja fulani zikieleweka vizuri, umaarufu wetu wa kisiasa unaendelea kupunguka, hasa nyakati hizi ambazo kuna huu ushindani baina ya kundi linaloitwa one term na kundi linaloitwa two term. Sasa utaona kwamba visa kama hivi vinashirikisha serikali, kwa sababu serikali
Tutarudi huko kuliangalia kwa kina hilo, lakini hapa nataka nimrudishe Mheshimiwa Lesuuda. Amelitaja Bwana Hussein Khalid suala la kuhoji kwa nini waziri hawezi kudhibiti makundi kama haya, lakini Bwana Muluka hapo pia ametaja kwamba wakati mwingine polisi wenyewe wanasindikizwa na makundi haya haya ya wahuni wa kisiasa, mambo ambayo yanaleta maswali mengi wakati mwingine katika jamii ya Wakenya. Mheshimiwa Lesuuda, polisi ya Kenya haina nguvu ya kushughulikia tatizo la wahuni wa kisiasa au polisi ni sehemu ya tatizo?
Nanipata network yangu kidogo mahali nipo.
Tunakupata, unaweza kuendelea kutujibu.
Nakubaliana kabisa na Mr. Mbaluka ya kwamba sijui kwa Kiswahili yaitwaje, lakini impunity, waelewa, mahali ambao hakuna Yaani mtu anafanya hili kosa, hakuna hatua, ina embolden yule ambaye anatumia hawa vijana, na pia vijana wanajua ya kwamba wanaweza fanya kile ambacho wanataka. Mimi siwezi hata taka kulaumu nani ama nani. Kile tu ningetaka kusema kama kiongozi ambaye pia anawakilisha watu na pia kiongozi ambaye yuko bungeni ni kusema hivi, kila mtu awache kile ambacho tunafanya, kwa sababu hii nchi ikichomeka leo hii tutachomeka sisi wote, haitakubagua ati leo wewe unatumia hawa na nani, ni swala la
Lakini Bibi Lesuuda, kama mwanasiasa, nyinyi ndio watunga sheria, nyinyi ndio mnaongoza watu katika kuhakikisha kwamba mnawawajibisha wale waliopewa mamlaka ya kufanya mambo ya usalama yaendelee vizuri. Ukiitazama polisi ya Kenya, wewe unaamini polisi ina nguvu ya kushughulikia tatizo hili, au ni kama anavyosema Bwana Muluka kwamba polisi ni sehemu ya tatizo?
yapaswa exactly. So wanapaswa kufanya the right thing na kujua. Number two, nchi yetu ya Kenya sio polisi peke yake. Tuko na sehemu tofauti ya mambo ya ulinzi. Tuko na mambo ya intelligence, unaelewa? Tuko na mambo ya CID, uchunguzi. Halafu sasa tuna polisi, na wote wana kazi yao. Kabla hawa, mimi sasa mwanasiasa nijumlishe vijana ama sijui nimepigia kina nani simu ama nimepeana pesa kivipi, hata wale ambao wanaonekana kwa TV, yani kwa kamera yenyewe wanaonekana. Kwangu mimi hii kitu inakuanga full circle. Kuna uchunguzi, kuna huyu intelligence already wanapaswa kukuwa alert, kama hii mambo ya ukalao ambayo ilikuwa inaendelea, watu wanapanga vitu yani openly. Haya, ikisemekana sasa Mheshimiwa Naisula kumbe ako na watu na nini, tuko na CID wanapaswa sasa hawa kuchunguza, waelewa? Halafu lazima kila mtu awajibike, halafu polisi wafanye kazi yao, na kazi yao ni kushika.
Lakini kwa nini unafikiri kwa nini unafikiri hawawajibiki?
Ngoja kidogo,
Kwa nini unafikiri hawawajibiki? Kwa sababu tumezungumza hapa, tumemsikia Bwana Muluka, ripoti zinaonyesha kwamba hili sio swala la siri.
ngoja kidogo nimalize, ngoja nimalize, ngoja kidogo,
Bibi Lesuuda kwanza.
ngoja kidogo niseme kidogo, nitakujibu kwa nini hawajibiki. Nasema polisi wakimaliza, na impunity ni full circle. Ukipelekwa kotini, nayo kotini wanafanya nini na hawa? So no one, hakuna mtu yule ambaye anaholdiwa accountable. Hata nikiwa mwana na, kama uliniona juu, nilikuwa hata kabla ya Ol Kalou nilizungumza mahali ambao waziri alikuwa, na nikamwambia hii culture ambayo tunafanya ni kitu kibaya sana, na hata ikakuwa ni mimi Naisula ndo nafanya, na hatarisha maisha ya vijana na hatarisha wale ambao wanaenda kupigwa. Lakini sasa acha nijibu swali lako, ndio tu nilikuwa nataka kupatia the bigger picture ya kwamba as a country we are not on the right track na haya mambo ya hawa wahuni na kutumia vijana wetu haswa ambao pengine ni kazi hawana, ama hiyo watapata hiyo 300, 500, 1000, unawatumia kisiasa, na baadaye kile tunasahau, kama hata tuseme wenye tunatumia hawa vijana, baada ya siasa watazoea hiyo maisha na wataendelea sasa kuterrorize. Ile nilisikia sasa mnasema sijui Baghdad sijui what, mostly inaanza tu na sisi wanasiasa, kisha baadaye inakuja kutuletea sisi shida.
Lakini kwa nini hakuna uwajibikaji?
Haya, mbona serikali,
Kwa nini hakuna uwajibikaji? Au kuna vigogo wa juu zaidi ambao ni wahusika wakubwa? Kwa sababu kama ikitajwa serikali, kama tunaona waziri anayehusika hawajibiki, kuna mkono pengine wa juu zaidi ambao ni sehemu ya kuyashamirisha makundi haya.
kile ningesema ni ya kwamba wahuni, kusema ukweli and it's very sad, kwa sababu mi naona kama wajua, mtu akichaguliwa kama ni one term, two term, baadaye tutakuwa bado na nchi. Kile yanishangaza, alafu ni kujibu hilo swali, ni ya kwamba hakuna mtu anataka kuwajibika na wahuni wake, sababu kama wahuni wangekuwa wanashikwa na wale ambao pia wanasponsor hawa wahuni, alafu nilikueleza it's a full circle, si kitu tu ya mtu mmoja.
Kila mtu kwa kazi yake aajibike. Kama wewe ni huyo askari, kama wewe ni DPP, kama wewe ni DCI, kama wewe ni NIS, kila mtu awajibike.
Asante sana Bi Lesuuda. Hapa nataka nimrudishe Bwana Hussein. Nilimuuliza hapo Bi Lesuuda kuhusiana na nguvu za polisi kushughulikia tatizo hili. Bwana Hussein, wewe hili swala unalitazama vipi? Unadhani polisi inazo nguvu ya kushughulikia hili tatizo la wahuni wa kisiasa?
Naam, shida kubwa iliyoko katika nchi yetu ni kwamba serikali haifanyi kazi kwa uhuru wa katiba. Vitengo ambavyo vinafanya kazi chini ya serikali vinawajibika kwa walio wakubwa zao, hawawajibiki kwa katiba, hawawajibiki kwa sheria. Mtu anaangalia mkubwa wa polisi, anaangalia mkubwa wake ni waziri, kwa hivyo yeye anataka kumfurahisha waziri, hata kama sheria zinakiukwa, hata kama katiba inakiukwa, hawajali hilo. Mara nyingi ukiangalia kwa mfano, naibu wa mkubwa wa polisi aliitwa kotini mara 4, mara 5, mara 6, akakataa kuitika, akakosa kufika hapo. Kwa nini leo hii polisi ambaye anafaa kuwa katika mstari wa mbele wa kulinda na kuhakikisha kwamba maagizo ya mahakama yanafuatwa, wewe ni mkubwa wa polisi na wewe mwenyewe unakataa maagizo ya serikali? Vituo kama vile vya Ebola, koti ilitoa maamrisho ya wazi kabisa, yakasema kwamba kituo hicho kisijengwe. Leo hii serikali imekataa kufuata maagizo, imeendelea na hatua hiyo na wameendelea kufanya hivyo. Maspika ambao wao ni maspika katika bunge la seneti na nani, wamekatazwa kufanya kampeni za kisiasa. Koti yenyewe imeamrisha hawafai, wanafaa kuwa neutral, lakini wanakataa kufuata maagizo ya koti, wanaendelea kufanya. Kwa hivyo tutasema kwamba hakuna independence, hakuna uhuru wa polisi. Hivi leo polisi tulionao sio polisi wa katiba, lakini tuna wale kwa lugha ya kimombo wanaitwa regime policing. Wanafanya kazi kuwafurahisha walioko mamlakani, na hii ndio shida kubwa iliyoko, kwa sababu utaona vikao vikiwa ni vya upinzani lazima vitaingiliwa na wahalifu, lazima. Kwani hakuna polisi? Hawa polisi wanafanya kazi gani? Iweje leo kuna polisi wanalinda vikao vya chama kinachotawala, lakini hao hao polisi wawe watashindwa kulinda vikao vya vyama vya kisiasa? Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba hakuna ile independence, kwamba ule uhuru wa vitengo vya serikali vya kufanya kazi kwa mujibu wa katiba hakuna nchini Kenya, na hii ndio shida na tatizo kubwa lililoko, kwamba serikali inaendelea kufanya kazi kwa ubaguzi, polisi wanatekeleza majukumu yao kwa ubaguzi, na ndio shida ambayo inaleta hii hali ilivyo hivi sasa, na kwamba hivi sasa hakuna mtu ana imani na polisi, hakuna mtu ana imani na tume zile ambazo ziko mamlakani, kwa sababu hawa wote wanafanya kazi kuwafurahisha wale walioko mamlakani na sio kutekeleza majukumu yao ya kikatiba na ya kisheria.
Muda wetu unayoyoma, tunakaribia kumaliza kabisa, lakini naomba nije kwako Bwana Muluka. Nikitazama Kenya tuna iangalia kwa miaka yote hii kwamba likizungumziwa suala la maendeleo ya kidemokrasia hasa katika kanda ya Afrika Mashariki, basi Kenya inatangulizwa nambari moja, ikipigiwa mfano kuwa na ukomavu wa kidemokrasia. Lakini kwa kushamiri tatizo hili la vijana kutumiwa na wanasiasa kuvuruga uchaguzi, kutoa vitisho na wakati mwingine kusababisha kabisa machafuko ya kisiasa, Bwana Muluka, ulitaja kwamba hapo huu wasiwasi wa serikali zilizoko madarakani kwamba wanahisi wakitoa uhuru wa watu kukusanyika, kwa mfano wa watu kuzungumza kwa uhuru, wanapata wasiwasi wa kuondolewa madarakani. Kwa hiyo unahisi inachangia kuundwa makundi haya kuwazima watu wengine ili wao wapate nafasi ya kuendelea kuwepo madarakani. Ni kusema kwamba kweli Kenya inaweza kutajwa kwamba bado kuna demokrasia au ni kiini macho?
Bado iko kwenye mstari wa mbele mambo ya demokrasia licha ya haya matatizo yote. Kwa mfano kama sasa bado sisi tunavizungumzia hivi vitu, na kwa kweli kuna kiasi ambacho utasema kwamba Tunajihatarisha kwa sababu serikali haipendi haya mambo kuzungumziwa kamwe, lakini bado tuko mbele ya majirani zetu hapa Tanzania, huko Uganda, huko Rwanda. Katika jumuiya hii yote bado tuko kwa mstari wa mbele katika uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujiulizia, na sivyo vitu ambavyo vinapeanwa na serikali, ni vitu ambavyo vimeshirikishwa katika katiba na kisha vimelindwa na kuhifadhiwa katika katiba. Na pamoja na hayo ni kule kujitolea mhanga kwa raia wa Kenya wenyewe kuendelea kupambana na serikali ambayo inataka kuchukua taswira ya kimabavu, kwa sababu demokrasia sicho kitu ambacho hupeanwa kwenye sinia. Kwa hivyo polisi nao tunapowazungumzia, kuna vile ambavyo nao pia wanateswa, wanateseka. Mwisho basi tujiulize, hizi amri zinatoka wapi? Na bila shaka zinatoka juu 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 zaidi.
Thelma, nije kwako tukifunga mjadala huu. Inawezekana kwamba kwa wanasiasa wanaochukua mwelekeo huu wa kutumia magenge, kwao hiyo ndio njia ya rahisi ya kutoa madaraka au ndio njia pekee ya kupata madaraka, na unafikiri inachangia kukwamisha demokrasia kwa mtazamo wako?
Mimi naamini kwamba wale viongozi wanasiasa wanaojaribu kuchukua nafasi za madaraka kwa kutumia vijana wafanye uhalifu na magenge ni kwa sababu wao wenyewe hawajiamini. Ina maana wao wenyewe hawana chochote cha kuwapa wapiga kura wao, ndiposa wanaona kwa vile mimi sina kitu kizito, wacha basi nikavuruge, kwa sababu ndio niweze na mimi kupata ushawishi, niweze na mimi kupata kusikika. Ila haiwezekani kwamba hiyo ndio njia pekee, maanake wako viongozi ambao hawafanyi hivyo na mbona bado wako kwenye ofisi.
Asante Thelma Mwadzaya. Msikilizaji, ndo tunakamilisha mjadala wetu. Alikuwa ni mwandishi wetu wa huko Nairobi, na katika mjadala huu alikuweko pia mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda, na kutoka Mombasa alikuweko mwanaharakati na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Vocal Africa, ni shirika la kutetea haki za binadamu, Hussein Khalid, na kutoka Nairobi alikuweko mchambuzi wa kisiasa Barrack Muluka. Mimi ni Saumu Mwasimba niliyeuongoza mjadala huu. Asante sana na kwa heri.
DW.